8, 9. Tuanze na sita, grade ya sita waje. Wanafunzi wa grade ya sita. Grade sita mnajijua sio? Haya, njooni hapa. Na huko nyuma tunyamaze. Njooni hapa. Ndio dakika zangu zimebaki ngapi mwalimu? Sitaki hata dakika moja nipitishe. Bado ngapi? Haya, tutakwenda mbio mbio. Na hili pia niwaekee wazi wanafunzi. Hapo ulipo, ukitoka hapa leo uwe umejijua. Yaani wewe wataka kuwa daktari, wataka kuwa rubani, wataka kuwa mwanajeshi, wataka kuwa afisa wa polisi. Unajua ni kwa nini nasema hivyo? Kutokana na mjadala. Usingoje mzazi akuchagulie taaluma. Mmesema nyie hapa, sio? Na nipende sana na ukakamavu wa kusimama hivi. Yule alikuwa na shahidi. Huyu Ndio. Manake alikuwa anauliza wenzake kwa jicho kali. Wewe hata kama mama umepita tumboni mwa mama, wewe ni wewe. Sio? Mama anataka uwe daktari, lakini wewe roho yako inakwambiaje? Nilipendezwa sana naye. Alifanya kazi nzuri sana. Ana wewe ndio utakuwa wakili.
Daktari wa watoto.
Watoto. Wewe ulikuwa pia redioni. Sasa nimeanza kujua ni kwa nini alichaguliwa hawa wawili. Baada ya kukaa hapa nikaona kwa hakika, na nikimsikiliza nilikuwa namwambia Abu, wewe ukiwa shuleni zama zako ujasiri kama huu ulikuwepo kweli? Labda mmoja ama wawili, lakini unajua wale watoto wa mjini mazingira pia yanachangia. Kwa hiyo tushukuru Mungu, mazingira ni ya kupendeza, mna walimu wazuri. Sasa ni wewe kutimiza ndoto yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sawa? Haya, asante, unaweza ukaketi. Hii ni